Jaribu mbinu mbalimbali za kuweza kukufikia, japokuwa tulikuwa bado ni wachanga kuweza kufika kwenye vyombo vikubwa, lakini kwa sauti za wananchi, kwa sababu wanatambua mchango wako kwa wasanii na vijana wachanga, basi wamejaribu kupaza sauti mpaka zimekufikia. Nadhani ndio imekuwa ni faraja sana kwa wengi ambao wako nyuma yangu wanaoniombea. Kwa hiyo nitoe shukrani tu kwa pamoja kwa wananchi ambao walikuwa wanaombea sana kwamba uweze kusikia sauti jinsi wanavyopaza, na Mungu amekugusa, umeweza kusikia na umetoa tamko siku zile. Kwa kweli nilipokea kwa furaha sana kwa kuona kama katikati ya watu ambao ni mnyonge sana, ambaye sikustahili kuweza kufikiwa na sababu ya taarifa zako katika jamii ya kwamba unasikiliza vijana wanyonge walio wa chini, unasaidia watu mbalimbali. Na nilipoona pia habari ambayo ulikuwa umezungumza kile kipindi cha umewaitisha wasanii, sikuwa na uwezo wa kufika, japokuwa ulitamani sana nifike pale, lakini kutokana na mazingira ya programs zilizokuwepo pale ulijibu vyema, lakini na mimi nikawa nimeelewa, na wananchi pia waliendelea kusema kwamba huyo na imani kabisa atakusaidia tu, lakini ni kweli kabisa umenisaidia. Kwa hiyo kwa sasa hivi namshukuru Mungu sana, na nashukuru madaktari wa Muhimbili kwa jinsi ambavyo jitihada zao walizozionyesha, na wananchi kwa ujumla, wauguzi wa humu ndani wamenisaidia sana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hali yangu ni mbaya sana, japokuwa bado nahitaji kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini naamini sana kusaidiwa kwangu mpaka nifikie hatua ya uponyaji kabisa, kwa sababu tatizo linaonekana ni kubwa ambavyo jinsi madaktari wanavyozungumza. Kwa hiyo linategemeana na sauti yako. Watanzania pia wanategemea sauti yako. Karibu sana mheshimiwa, kwa kweli. Na mimi nimejisikia faraja mno kwa sababu katikati ya mtu ambaye sikustahili kabisa, kama ungelikuja na kujishusha namna hii kukaa pamoja na mimi hapa. Ndio maana najaribu kusema kwamba nashangaa kwa sababu ni mtu ambaye sikustahili kwa kweli, lakini Mungu ni mwema.
Mungu amekustahilisha.
Ndio.
Basi sawa, tunataka tupate ripoti ya madaktari. Ningeomba waandishi kwanza, mkae tu pale, mtaalamu wetu atawaelekeza wapi.
Ndio.
Sasa mimi nimeshapewa ripoti na nimefurahi kumwona ndugu yangu, kwa hiyo msubiri pale, alafu tukishamaliza kuongea na mgonjwa tutawapa taarifa na mtapata nafasi ya kumuuliza na yeye anajisikiaje baada ya kupokea taarifa hiyo kutoka kwa madaktari, na hiyo itakuwa ni mwisho wa madaktari.
Ndio. Ndio.
Pia atawaeleza ni kitu gani, lakini kuna vya kwenu na kuna vya mgonjwa.